Ukitaka hasa nyumba yangu ikamilike, usiku wako kucha wewe unalala mandhari, huumwi kichwa, uumwi bandia uliyekuwa nayo, maana ile bandia inakuja na kurudi, huumwi pale, lazima pondomola naye mara nne. Unaingia kama kawa kwenye saa 7, mukilala moja mpaka saa 8 na 9 ile unaingiza watatu, wanne ndo unamalizia pondomola hii. Tayari unakwenda kumwekea maji, unaoga wewe kwanza. Unapooga wewe kwanza, ndipo unamtayarishia yeye maji, anaenda kuoga. Michezo wanafanya kama wanaigiza, hawajui kama kwenye kuondomola kuna kitu kinachosema mapenzi. Ondomola ile mapenzi, kuondomola ni mapenzi ya zamani, lakini sasa hivi hawataki kufanya hivyo. Wao wanasema tenda mbuku, akimpatia 2000 hapo ndo kawai. Leo mumeo ndani ya nyumba, kwa nini awe na hamu ya kwenda kuondomola nje na we upo ndani? Na anatoka kwenda tazama video, video uko ndani, video ndio wewe pale. Kila mtu akitaka kujikuna, mwingine anajikuna hapa, mwingine anajikuna hapa, mpaka paja linaonekana, paja lake linaonekana. Au unajikuna namna hiyo? Babu unajikuna. Je, kwani tuna nini wasiwasi? Pondomole tuishi, jikune tuwe popote pale unapotaka mbele yake. Lakini siku hizi hawataki kitu kama hicho watoto, ndio maana ndoa inalegalega. Zamani sisi tulikuwa na kitu kinaitwa nana. Nana, kama anayenisikia kwa lugha yetu ya Kimakonde, nana ni mti unaota kwenye vifukutu sehemu za pwani. Ule mtu akiwa na kifua cha pumu kwenda kuchuma ule, anaanika alafu anavuta ule. Ukivuta ndugu yangu kupondomola yenyewe mpaka mtu mwingine atalia chozi. Nana unaitwa kwa hili jina, walihifadhi. Na mwingine mnana ule akivuta, akirudi kazini mpaka apondomole hata kwa mara moja, na asikoge, aenda katawaze tu aondoke ende zake kazini, akirudi hata.